Ambacho wafahamu watu ni kwamba wewe kama mwamini una pakeji yako katika ulimwengu wa roho, una kifurushi chako ambacho Mungu amekuwekea katika ulimwengu wa roho, na hicho kifurushi kiko sawa sawa kwa watu wote. Aliyoamini leo anacho iko kifurushi, aliyoamini miaka 10 hicho kifurushi kipo katika ulimwengu wa roho. Paulo anasema tumebarikiwa kwa baraka zote. Ina maana kila kitu ambacho unahitaji, kila kitu ambacho utahitaji tayari Mungu alishakupatia katika ulimwengu wa roho. Yesu akasema hivi, yoyote mnayoyaomba mkisali, amini kuwa mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Ametumia neno yoyote, ni jambo lolote unaoliomba ukisali, amini kwamba unalipokea. Ina maana hiyo ni kwa wote, ametuambia wote. Ina maana wote tuna package moja ambayo imeshiba katika ulimwengu wa roho. Sasa changamoto inakuja ni uwezo wa kutoa ile package katika ulimwengu wa roho, kutoa kile kifurushi, kuangalia yaliyomo katika kile kifurushi na kuyatoa yaonekane katika ulimwengu wa mwili. Hapo ndio kitu hiki kinaitwa imani kinapoingia. Paulo anasema, mwandishi wa Ibrania anasema kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni mbadala ya mambo yasiyoonekana, ni mbadala ya kitu ambacho hukioni. Anaposema mambo yasiyoonekana hamaanishi mambo yasiyo halisi. Anasema hivi, ni mambo ambayo yapo katika ulimwengu wa roho lakini hayaonekani katika ulimwengu wa mwili. Ina maana unahitaji transaction ya kutoa vile vitu katika ulimwengu wa roho, kutoa vitu ambavyo vipo kwenye package ambayo Mungu alishakupa kupitia Kristo Yesu, kuvileta hivyo vitu vionekane katika ulimwengu wa mwili, na unahitaji imani ili uweze kuvichomoa vile vitu kule. Ni kama fedha ambayo unaenda kununua vitu dukani, hivyo hivyo imani ni kitu ambacho unatumia kutransact vitu ambavyo vipo tayari Mungu alishatupa wote sawa sawa katika ulimwengu wa roho, lakini utofauti unakuja ni kiwango cha imani cha kuweza kutoa vile vitu katika ulimwengu wa roho kuvileta katika ulimwengu wa mwili. Yesu anasema aminini kuwa mnayapokea. Ina maana unaposali amini kuwa kile kitu tayari ni chako, kwa sababu kiuhalisia ni chako katika ulimwengu wa roho, lakini hakijaonekana tu katika ulimwengu wa mwili. Sasa inategemea, kinaweza kikaonekana ndani ya dakika moja ama ndani ya nusu saa ama ndani ya siku mbili, lakini wewe natakiwa uamini kwamba ile transaction imeshafanyika. Mtu anaweza akanunua gari akatoa pesa yote akamaliza transaction yote, lakini akahitaji ile gari asubiri labda wiki moja ama wiki mbili, gari lipande meli litoke lilipotoka likufikie wewe. Hivyo hivyo hata imani, kuna muda vitu ambavyo vinafanyika kwa hapo hapo. Ukisoma ile sura ya 10 Marko, mwishoni kabisa pale Yesu anakutana na kipofu, anamwambia unataka nikufanyie nini? Yule kipofu anasema nataka nione tena. Yesu akamwambia kulingana na imani yako upate kuona. Yule kipofu pale pale anapata kuona. Lakini unakuja sura ya 11 ni kama Yesu akawa anataka kuwafundisha somo wanafunzi wake waelewe jinsi imani inavyofanya kazi. Akakutana na mtini asubuhi moja alipokuwa ametoka. Sasa Yesu alikuwa na njaa wakati huo, akaona ule mti kwa mbali, akaufuata ule mti akitegemea kwamba atakutana na matunda achume ale. Alipofika akakuta ule mti hauna matunda. Biblia inasema kwamba Yesu akaulani ule mti akasema, hata sasa mti usizae matunda tena. Alafu baada hapo hawajaongelea tena kuhusu ule mtini, wakaruka wakaanza kuzungumzia kuhusu habari nyingine. Lakini baada ya mistari kadhaa mbele, wanafunzi wake kesho yake asubuhi tena, baada ya takriban masaa 24, wanafunzi wake wakiwa na Yesu wakawa wanapita lile eneo, wakakutana na ule mti, wakauona ule mti umenyauka. Kumbuka jana yake Yesu aliwaambia, aliulaani ule mti, lakini haukunyauka pale pale, kwa sababu wanafunzi wake walimsikia Yesu, lakini Biblia haijasema kwamba waliuona ule mti umenyauka. Mti ukaja kunyauka baada ya masaa 24, wakauona ule mti umenyauka, wakasema Bwana, ule mti uliolaani jana umenyauka. Yesu akamwambia muaminini Mungu. Kisha ndo akawaambia kwamba siri ya imani ni kuamini kuwa unapokea, kuamini kuwa yamekwisha tendeka, kuamini kuwa kile kitu ni chako. Lakini unaweza ukaona hili jambo ni rahisi, ila changamoto kubwa inayokuja ni kwamba watu wengi wanadhani wana imani, kumbe wana matumaini. Imani na tumaini ni tofauti. Paulo anasema viko vitatu: imani, upendo na tumaini. Hivyo ni vitu tofauti. Imani inasema sasa sasa nimeshapata. Tumaini inasema nitapata. Watu wengi wanatumaini, wanatofautisha, wanafananisha na imani. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa lugha nyepesi, imani inakuja na kukua pale ambapo utafahamu mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Utafahamu Mungu amekupa kitu gani kwenye ile package ambayo tumesema mwanzoni iko ndani ya Kristo Yesu, ambayo kila mtu amepewa. Kuna vitu gani mule ambavyo vinakuhusu wewe, ambavyo ni haki yako, sio ahadi tu, lakini ni haki yako. Bila kufahamu vitu ambavyo viko kwenye package, huwezi ukawa na transaction, huwezi ukatoa transaction kuvitoa vile vitu, kwa sababu hufahamu hata kuna nini. Ufahamu wewe ndani ya Kristo umepewa vitu gani. Ufahamu ndani ya Kristo una kitu gani Mungu amekupa. Ufahamu package nzima ambayo iko ndani ya Kristo. Wewe unachokijua ni wokovu, ni kuokoka basi. Lakini changamoto kubwa kama nilivyosema, huwezi kujua mapenzi ya Mungu bila kujua neno lake. Neno la Mungu ndio limedhihirisha mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu ndiyo mapenzi ya Mungu. Huwezi kujua mapenzi ya Mungu bila kujua neno la Mungu. Na bila kujua neno la Mungu huwezi ukawa na imani, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa kusoma neno utakuza imani yako, utaongeza kiwango chako ambacho utaweza kutransaction. Ukiwa na kiwango kidogo cha fedha utaweza kununua vitu vichache. Ukiwa na kiwango kikubwa cha fedha utaweza kubai vitu vingi, utaweza kununua vitu vingi, utaweza kutoa vitu vingi katika ulimwengu wa roho ambavyo ni vyako, kuvitoa kuvileta katika ulimwengu wa mwili, viweze kudhihirika, viweze kuonekana, viweze kuleta matokeo katika maisha yako. Tunahitaji maombi yenye matokeo, hatuhitaji kuomba ili mradi kuomba. Yakobo anasema yeye anayeomba akiwa na shaka moyoni mwake, na maana shaka ni kinyume cha imani, asitegemee kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Anaposema kutoka kwa Bwana inamaanisha katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu ni roho na pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ina maana pasipo imani hauwezekani kuchukua vile vitu ambavyo vipo tayari katika ulimwengu wa roho Mungu amekupa. Ina maana huwezi ukampendeza, na sio tu huwezi kumpendeza Mungu, huwezi ukajitendea haki wewe mwenyewe. Utakuwa unaomba maombi, unapoteza muda mrefu, lakini haina matokeo katika maisha yako ya ulimwengu huu wa mwili. Tunahitaji maombi yenye matokeo katika ulimwengu huu wa mwili. Ndio maana Yesu akasema, yoyote mnayoomba mkisali, amini kuwa mnayapokea. Unachokiomba amini kuwa unakipokea wakati huo huo. Imani inatamka sasa, imani inasema ninacho, imani inasema nimebarikiwa, imani inasema nimepona, imani inasema ninalindwa, imani inasema hiki kitu nimeshakwisha miliki. Imani haisemi nitamiliki, wala imani haisemi nitapona, imani haisemi kitakuwa changu. Hilo ni tumaini, na tumaini, hatuombi maombi kwa tumaini, tunaomba maombi kwa imani. Tumaini litakusogeza tu, lakini halitakufikisha pale ambapo unatarajia. Maombi yako yatakuwa yanaenda bure, kwa sababu huna fedha, huna ule mkono unaweza kutoa vitu katika ulimwengu wa roho kuvileta vitu katika ulimwengu wa mwili. Yoyote mnayoomba ukisali, amini kuwa unakipokea. Muombe Mungu kwa imani ukijua mapenzi yake. Tunaposema muombe Mungu kwa imani, tunasema muombe Mungu ukijua mapenzi yake katika neno la Mungu. Bila kujua mapenzi yake, huwezi kuomba maombi ambayo yanampendeza Mungu, huwezi kuomba maombi ambayo yana matokeo, na huwezi kuomba maombi ambayo yana nguvu na ambayo yanahamisha milima, ambayo yanatoa vitu ambavyo vipo tayari katika ulimwengu wa roho kuvileta katika ulimwengu wa mwili. Mungu akubariki sana.